Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. GODBLESS EJ Lema amkumbuka Humphrey Polepole. Fahamike kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni balozi wa Tanzania pale nchini Cuba. GODBLESS Lema amkumbuka kwa maneno haya mazito, na nukuu maneno ya GODBLESS EJ Lema, na nukuu: Juzi nilipomuona mama yako akiwa nyumbani kwako kuchukua vitu vyako, niliumia sana. Nilijiuliza moyoni, pengine Polepole alikuwa anawaza kama vijana wengine wengi wanavyowaza bila kujua kesho yake. Na nukuu, mama yangu alisaini cheti changu cha kuzaliwa, mimi nitasaini cheti chake cha kifo. Mama yangu alinichagulia vazi langu la kwanza, mimi nitamchagulia vazi lake la mwisho. Mama yangu alishuhudia nikivuta pumzi yangu ya kwanza, mimi nitashuhudia akivuta pumzi yake ya mwisho. Hakuna adhabu kubwa kuliko mzazi kumtafuta mtoto wake bila kujua kama yuko hai au amekufa. Hakuna uchungu unaolingana na kilio cha mama anayesema nirudishieni mwanangu. Mwisho wa kunukuu haya maneno mazito kwelikweli kutoka kwa GODBLESS EJ Lema. GODBLESS EJ Lema ameamua kuandika hivyo katika mtandao wa Twitter. Wengi wamekuwa na maoni mseto mseto kwa hichi ambacho ameandika, na ifahamike kwamba mpaka sasa ni siku ya 93 tangu kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Cuba nchini Tanzania Humphrey Polepole. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Wa kwanza anaitwa Shukuru Blackson anasema Polepole ulituamsha kokote ulipo, Mungu akulinde. Lakini Eshelela anasema da, unaandika maneno magumu yanayochoma moyo, unasoma mpaka natamani kulia. Mzazi kusaini cheti cha kifo cha mwanaye ni maumivu makali sana. Lakini Mesebuna anasema huwa inauma sana. Enzi za Magu ndugu yetu alishikiliwa siku 60, hatujui yuko wapi. Baba na mama walikuwa ni kulia siku zote. Binafsi nilikuwa usiku nikishtuka usiombe ya kukute. Lakini Pendeza anasema ukiamua kusimama upande wa haki hutachagua aliyenyima haki kwamba ni wa upande gani. Lema anatufundisha jambo, umesahau yaliyopita, anapinga na yaliyopita na yaliyopo. Lakini Hamenya anasema uchungu wa mwana ujuaye mzazi na mzazi ni mama tu, inasikitisha sana. Lakini Salvatore anasema ila nikikumbuka kipindi cha Magu afu nikakumbuka wakazi wa Hai na majirani wanavyoteseka kupitia Sabaya Polepole lolote tukana huyu kusoma. Lakini Omosha anasema hata wazazi wake Ben Saanane walilia hivyo hivyo pole. Lakini Christopher anasema maneno ya uchungu sana nikiyatafakari. Lakini Catherine Wopa anasema tuzidi kumwombea mpendo wetu aonekane akiwa hai. Mwisho wa kunukuu hayo maneno mazito kwelikweli kutoka katika sehemu ya comment section. Langu ndio KTV, tunakatujia katika masuala ya kisiasa. Bye bye.